And go to Deutschland, and we have Bruce Amani joining us from Bonn. That's our partner television station. Of course, Bonn, we have Deutsche Welle, our partner television station, and Steve Shitera is ready to engage him on matters Bundesliga. Steve?
Asante sana Swila, bila shaka ni ukweli kwamba ndio tunapeperuka moja kwa moja hadi Bonn, Ujerumani. Tunakutana na Bruce Amani. Nimewacha msimu wa joto umeingia na kwenye Bundesliga joto linazidi kupanda. Bayern wakabururwa, Dortmund na Bayer Leverkusen, hakuna aliyebahatika. Labda kwa Kiingereza wanasema status quo, manake hakuna aliyepanda, hakuna aliyeshuka. Tatizo lilikuwa wapi kwa timu hizi tatu za Bundesliga?
Asante Shitera, ulifika Bonn lakini bila kumfahamisha mwenyeji, lakini yote heri. Natumai uliburudika kwa kutosha. Kweli mwishoni mwa wiki nadhani ligi ya mabingwa Ulaya iligubika michezo yote ambayo ilichezwa, na anazungumzia timu ambazo bado ziko katika ligi ya mabingwa Ulaya, kwa sababu makocha wote wa timu hizo tatu ulizotaja walifanya mabadiliko makubwa katika vikosi vyao na ikabidi wachezaji wengine muhimu wapumzishwe na wale ambao hawana uzoefu sana wacheze, na nadhani karata hizo ziliambulia patupu, timu zote zikaangukia pua. Bayern Munich ilikuwa ni wiki nzuri kwao kwa sababu walikuwa wanasherehekea miaka 125 tangu kuasisiwa kwa klabu hiyo, na walifanya matukio maalum kabla ya mechi. Kukawa na jezi maalum kabisa ya kuadhimisha siku hiyo, kukawa na wimbo mpya wa klabu, kukawa na sherehe ambazo zilikuwa na hata bango kubwa uwanjani, lakini mwishowe Bochum wakawaduaza kwa sababu Bayern walianza kwa uzuri kabisa, wakatawala mchezo kama tulivyotarajia, wakafunga mabao 2-0. Bochum wakarejea mchezoni na hasa kadi nyekundu waliopata Bayern Munich, Joao Palhinha akionyeshwa kadi nyekundu. Kwa hivyo Bochum akarudi mchezoni, na sio timu nyepesi kwa sababu ilikuwa inapambana kupanda ama kubaki kwenye Bundesliga. Dortmund nayo ilicheza na Augsburg ambayo hakika ni timu ambayo tangu mwaka 2025 umeanza haijaruhusu magoli mengi sana, matatu peke yake. Ni moja ya timu ambazo ziko na safu imara ya ulinzi na iliwatatiza bao 1-0 na kunyamazisha Dortmund. Kocha Niko Kovac tayari macho yalikuwa katika mechi ya marudiano ya ligi mabingwa dhidi ya Lille, mechi ngumu ugenini. Leverkusen, Alonso alihitaji muujiza kurudi katika kinyang'anyiro cha ubingwa wa Bundesliga, lakini Bochum akawasaidia kupata muujiza huo, wenyewe wakaambulia patupu, wakapigwa 2-0 na Werder Bremen. Lakini hii yote inahakikisha kwamba mechi kati ya Bayern Munich na Leverkusen wiki ijayo au wiki hii kunradhi, ya ligi ya mabingwa mkondo wa pili itakuwa ni tamu kweli kweli.
Katika mechi hiyo ambayo unaongelelea mkondo wa kwanza, Bayern Munich nafikiri waliwadhalilisha Bayer Leverkusen. Ni rasmi kwamba haiwezekani kwa Bayer Leverkusen labda kunyanyua taji lolote msimu huu, manake kwenye Bundesliga wamepigwa, kwenye Champions League ile pia wamepigwa. Labda ni msimu mbaya kwao, ama kutakuwa na muujiza ambao unaongelelea?
Kuna huu muujiza ambao hata kocha Xabi Alonso anauzungumzia, anasema watahitaji muujiza, lakini ukiangalia katika Bundesliga tayari imenyanyua mikono, anahisi tayari taji limeelekea upande wa Munich. Kwa hivyo karata yake sasa hivi kubwa kabisa ni kombe la shirikisho la Ujerumani DFB Pokal ambalo watacheza. Kwa hivyo bado wamo katika DFB Pokal nusu fainali. Lakini kabla hapo lazima ajaribu kupindua matokeo ya 3-0. Wanafahamu kwamba wana fursa hiyo. Timu zote mbili ziliangukia pua mwishoni mwa wiki. Kwa hivyo katika mechi waliocheza hapo Bay Arena ya ligi mwezi uliopita, Bayern walijilinda mno na kwa kweli Leverkusen iliwaburuza, na kama sio kukosa nafasi kama 100 za kufunga magoli, nadhani katika mechi hii Alonso atafanya juu chini, na hasa wakipata bao la mapema, kwa kweli nadhani itakuwa ni mechi ambayo itakuwa na hisia kubwa sana chini ya mashabiki ambao watakuwa wamefurika uwanjani. Kwa hivyo muujiza bado upo, kama katika Champions League tumeona matokeo ya kushangaza kwa kweli.
Labda kwenye Bundesliga mwishoni mwa juma hili labda tutaweza kutarajia muujiza kama uliotokea mwishoni mwa juma lililopita, na labda Leverkusen itarajie muujiza huo huo, manake sasa ni msimu wa miujiza, Bruce.
Ni msimu wa miujiza sasa hivi, kama ulivyoanza kusema ni status quo, point bado ni 8 kati ya Leverkusen na vinara Bayern.
Sasa ni mpira upo upande wa Leverkusen, wao washinde mechi zao zote 9 zilizobaki, kisha wasubiri kuona watapata muujiza upi, kwa sababu Bayern wako katika usukani. Bayern watawaalika Union Berlin, timu ambayo inafanya juu chini kuhakikisha kwamba inabaki katika Bundesliga, iko katika nafasi ya 14 sasa hivi. Na Leverkusen watacheza dhidi ya Stuttgart ambayo tena sio timu ambayo ni ya kubeza. Kwa hivyo bado kazi itakuwa ngumu sana, lakini ukiangalia kinyang'anyiro kwa kweli ni kigumu.
Tukimalizia tu, labda huyu mwekezaji ambaye anasuasua ni kuwe na uhakika na Bayer Leverkusen, labda ni tatizo liko wapi? Ni wapi ambapo wanapotea? Manake kwa wengi wekezaji wana macho makubwa sana kuhakikisha kwamba tunawekeza vipi wikendi.
Leverkusen msimu huu kuna mechi ambazo kwa kweli imepoteza kutoka sare nyingi, kinyume kabisa na tulivyoifahamu Leverkusen ya msimu uliopita, na kutokana pia na ubora wa makocha ambao wamesoma kabisa mbinu za Alonso. Mara nyingi wanawazuia licha kwamba wanacheza vizuri, lakini wanawawekea ulinzi mkali na inakuwa ni ngumu sana kupenya katika safu ya ulinzi ya maadui. Kwa hivyo ukiangalia timu ya Leverkusen kwa kweli katika mbinu kama hiyo inabidi wakati mwingi wapambane kweli kweli, lakini kwa Alonso anafahamu kwamba bila shaka ingekuwa ni msimu mgumu kurudia yaliyotokea katika msimu uliopita katika kandanda huwa ni ngumu sana.
Asante sana. Bila shaka Bruce, tutakutana tena Jumatatu ijayo tutathmini labda mambo yalivyosalia, manake naona yakisalia vile vile kwa kuwa kuna mengi tu ambayo kocha Alonso hakuweza kufanya. Manake ukiangalia matokeo ya msimu uliopita ni timu ambayo ilikuwa inabahatika dakika za mwisho na labda inashinda tu kwa bao 1-0. Kuna mengi tu angeweza kuyafanya Alonso kuweza kuhakikisha kwamba msimu huu wanaweza kushikilia taji lao, lakini wanavyosema hapa ni kama imeenda. Kutoka upande huu wa pili wa studio sina la ziada na kurudisha kwake Isaac Swila.
Thank you, Steve there. And of